Tuna msikilizaji huyu, sijui nani kutoka wapi.
Sawa.
Kwenye line, hello.
Hai, naongea, naitwa Dr. Harriet,
Dr. Harriet, karibu sana. Watu wapiga simu kutokea wapi?
Afrika ya Kusini.
Ndiyo, habari za Afrika ya Kusini, Dr. Harriet.
Ni nzuri sana, tunawapata kutoka ku South Africa na
Sauti yako iko chini, Doctor.
nina ushuhuda wangu hapo, nataka kusema mara moja.
Ushuhuda wako.
Ndio.
Karibu sana.
Nakumbuka kama wiki 3 zilizopita nilipiga simu tena nikawa nasema kwa habari ya maisha yangu na familia.
Ndio, ndio.
Nikasema familia yetu imekuwa hivi na hivi, na mkanitia nguvu, mkasema kwamba endelea, yani hapo ndo umeanza. Nikasema natamani nijue nini zaidi ya kufanya.
Sawa sawa.
Mtu kuhani mwingine akanishauri kwamba nifanye partnership, nifanye nini, nikasema hizo nimefanya.
Bernadetta.
Yes. Na nataka nitoe ushuhuda Mungu ambao ameshafanya. Yaani Mungu ameanza kufanya mambo mengi.
Wow.
Hiyo nilisema kwamba nakuja wiki hiyo, na kweli Mungu alinitia nguvu nikaweza kuja tena Ngomeni. Sichoki kuja hapo, napapenda sana.
Amina.
Amen.
Kwa hiyo nilikuja kama wiki moja na nusu iliyopita. Kwa Mungu alifanya jambo kubwa, lilianza kufanyika kwa mtoto wangu. Mtoto wangu alitoka, watoto wangu walikuwa sijawahi kukaa nao kwa muda mrefu, lakini Mungu alinipa nafasi ya kuwachukua 2020.
Sawa sawa.
Sasa wakati nimekuja kukaa nao huku, kuna kitu kilikuwa kinamwota mtoto wangu wa kike. Mtoto wangu wa kike ana miaka 11 sasa, na anacheza ni mcheza mpira na pia ni athletics.
Wow. Ndio.
Lakini kwenye miguu yake, mguu wake wa kulia alianza kuota vitu kama warts. Yaani ukiangalia ni kama warts, lakini vitu kama vinamuota vyeusi, vinyama kama vinne, vilikuja kimoja kikaja vikafika vitano vikubwa. Kwa hiyo nikampeleka hospitali, wakanipa dawa ambayo ni pake, ambayo hiyo dawa hata ukijipulizia kwenye ngozi inatoka ngozi. Lakini tulipopuliza ile dawa mpaka imeisha haikutoka. Nikasema basi akifunga shule nimpeleke kufanya procedure wa mkate. Lakini nilivyokuja kwa kuhani, nilivyokuja kanisani, nilipata nafasi ya kupewa anointing material jinsi ya kutumia, na kuhani aliniambia kwamba watoto wangu wanapitia kuna dark cloud, yani kuna wingu la kichawi.
Ndio, ndio. Sawa sawa.
Kwa hiyo akaniambia vifaa fulani hivi amazing nivitumie, lakini nikawa naona hivi vitakao niwalete. Akasema hapana, hapana, una haja ya kuwaleta, wewe nenda katumie, nenda kaombe.
Ndio.
Hiyo siku ya kwanza nikaja nikawaambia watoto wangu kwamba hiki na hiki ndio nimeambiwa na mamake.
Sawa sawa.
Kila nikirudi lazima aseme KUHANI Musa amesemaje? Namwambia KUHANI Musa amesema hivi na hivi na hivi, na tuendelee ku connect na maombi.
Sawa sawa.
Yaani huwezi kuamini, ile siku ya kwanza tumetumia usiku, nimewaelekeza watoto wangu jinsi ya kufanya, wakaogea yale maji, tukaomba, nikawaanointi, wakajipaka mwili mzima. Asubuhi tulivyoamka, vile vidude vilikuwa vimemota, vinyama vimemota kwenye chini ya miguu mtoto wangu wa kike, vikubwa vyeusi, vilikuwa vimeanguka chini, vimedondoka vitano vyote.
Wow. Vyote vikadondoka.
Yaani hapo sasa ndo tukaanza kuogopa nyumba nzima. Tukasema tumetumia dawa, tumeenda hospitali kwa hata kwenda kumfanyia operation wa mkate hivyo vidude, lakini vilitoka ndani. Yes, yani sijui nisemeje, tumelala asubuhi kuamka vimetoka vyote. Yani tunamshukuru Mungu sana sana, na pia tumepata breakthrough nyingine.
Amina.
Tulikuwa tunahitaji kwenda Marekani, imekuwa ni ngumu sana kufanya process. Mungu amefanya pia na yeye, yani katika appointment ambazo zilitakiwa tupate ilikuwa hakuna nafasi mpaka sijui mwezi wa 7, imetokea tu miraculous, tumeingia kwenye internet ikaingia, si tukapata nafasi, kwa hiyo tumepata pia na appointment. Yani tunamshukuru Mungu, mambo yameanza kuwa mambo moto moto.
Wow. Hongera sana.
Amina.
Wale ambao hawajaenda Ngomeni, yani wanajisumbua kuchelewa, ni lazima kuna mambo makubwa Mungu anafanya sirini.
Amen.
Tunapokuwa tunajiconnect na ngome ya Yesu, maombi haya tunayoyafanya ni maombi ya ajabu sijawahi kuona kwenye maisha yangu.
Wow.
Napenda sana kuwashukuru, napenda kumshukuru KUHANI Musa, na ninamwombea kila wakati. Mungu amlinde, amtunze, ampe kila anachohitaji. Na mimi nimejitoa kiroho, kimwili na kila kitu kusema nitasimama na hii huduma, maanake ni huduma ya ajabu sijawahi kuona kwenye maisha yangu.
Amen, amen.
Namtukuza Mungu katika hilo kanisa Sana.
Hongera sana.
Ninawapenda, ninawashukuru na ninawabariki. Naomba upeleke salamu zangu hizi kwa kanisa zima, uambie siku nyingine nitakuja kutoa ushuhuda huu ambao Mungu ambaye alikuwa anasababisha mtoto wangu angekatwa hata mguu, lakini vimetoka na hakuna hata alama. Tunamwogopa Mungu wa ngome ya Yesu. Mungu atukuzwe sana.
Asante sana, endelea kutufuatilia kutoka Afrika ya Kusini na asante kwa kuja Ngome ya Yesu Kristo pia, na hongera kwa muujiza. Asante sana. Huyo ni ndugu yetu ameonyesha imani kubwa sana kutoka Afrika Kusini, akaja akapata nafasi ya kuonana na kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha.
Sana, yeah.
Lakini tuliongea naye kama tu wiki zimepita kadhaa hapa katikati, na alivyorudi amefika, amekuja na habari njema hii.
Ndio.